Nilibeba bendera ya ACT na kuanzisha hichi chama. Nasema hivi, tusitoke katika serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu tutakapokuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa tutapata mengi, na tutakapotoka katika serikali ya umoja wa kitaifa tutakosa mengi. Adui yako usimkimbie, pambana naye, umjue stepu zake. Asanteni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafurahishwa sana alichokifanya Hussein Mwinyi.
Jina?
Naitwa Shafii Ahmad. Nafurahishwa sana maana yake hata mheshimiwa wangu Saidi Ali na mwenyekiti wake wa Gando walisharidhika, wakasema Hussein enda vizuri, sie twalala. Hussein enda vizuri, sie twalala. Wamwita mtu kikao. Sasa kwa bakora hii tutaamka, Mheshimiwa Makamu, wala usishtuke. Tutaamka na tutakuwa vizuri, tutajenga chama chetu, maana tutaamini sasa wale tuliowaamini kumbe si waaminifu. Kwa hiyo ujumbe huu ufike kwa mwenyekiti wangu wa Gando, aache kuamini amini 100%, lakini tusijetoka.
Saleh Hamisi kutoka jimbo la Wete. Mimi nitaongea kwa ufupi tu kuhusu CCM hawa. CCM hawa wamesha kujijutia kwa maridhiano haya ambayo kwa tumeridhiana. Kwa hiyo kwa vile ameshakaa na roho hawayapendi, kwa hiyo hajui njia gani ya kufanya. Kwa hiyo wanaona pana sababu kubwa sisi ya kutufanya ili watakachotufanyia hichi kwetu sisi ni kikubwa. Walifikiria kama kwamba sisi tutakuwa tuna akili mbovu, tutayakataa maridhiano tujitoe, lakini hiyo inasemekana kama ni ya Gucci. Hilo ni mwanzo tu wanaanza. Kuna mengine mengi ambayo kuwa watatufanyia baadaye, lakini hapo wanaanza kwa sababu ni pakubwa hapo walipotugusa. Waliona kwa ni rahisi sisi tutajitia hasira, tuone bora tuache, lakini tunasema tutaendelea na tutaendelea kupambana mpaka dakika za mwisho. Yangu ndo hayo.
Mheshimiwa Makamu, mimi nasema hivi, Jina Khelef Mohamed Khelef, katibu wa jimbo la Gando. Hussein Mwinyi ndani ya miezi mitatu ya mwanzo alishaonesha udhaifu alipoita tume ya uchaguzi na vikosi vya SMZ kuvipongeza kwa aliyoyafanya. Msasahau pale ilikuwa ni hatua ya mwanzo kwamba huyu siye. Na hizo dua ambazo naomba msikitini, Mwenyezi Mungu kashatujibu kwamba huyo mnemwambia dua za kheri siye. Nachokuomba sasa mwenyekiti, chama tujipange juu mpaka chini, tunakabiliana na adui, si vinginevyo. Kama kuna kafara, kuna halal badiri, kuna nini, sasa tufanye kazi ile tulikuwa tukiifanya, tunaiacha. Asante mwenyekiti.
Salamu alaikum. Kwanza mimi jina langu naitwa Ramadhani Juma Mabruk, na nimesoma siasa tangu sina mvi mpaka leo nina mvi. Nimepambana vita dhidi ya CCM na vyama vya upinzani ndani ya Zanzibar, siwezi kusema Tanganyika. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, makamu wa kwanza wa rais, mimi nakupa ujumbe ukamwambie rais wa Tanganyika Mama Samia, Mwinyi ametuwekea chinjio, na kabla hajakaa na kukamata urais, Mwinyi ametuua kwanza ndio akapewa urais. Je, tutaamini vipi waheshimiwa? Na kuna katiba gani, kuna sheria gani, kuna kanuni gani hapo? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba haya anasema uyachukue, kamwambie Samia, tushachoka kuchinjwa na kukashifiwa Wapemba au Wazanzibari. Asante.
Jirani yako.
Kwa jina naitwa Mudrik Juma Khalid, ACT Wazalendo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa ACT Wazalendo, yangu ni machache na ni mafupi. Tukiangalia takwimu nyingi ya sistimu ya uendeshaji wa serikali ya Zanzibar, basi tunaona kabisa serikali ya Zanzibar haipo kwa ajili ya wananchi, isipokuwa ipo kwa watu special tu. Leo utamkuta mwanachama.
Wa CCM anakuwa na uwezo wa kuzungumza chochote mbele ya serikali ya SMZ. Lakini wewe mwanachama pinzani ukisimama utaambua kaa chini, ngoja miaka yako utumikie. Lakini wanachama wa CCM leo amefanya kitu, unampeleka sehemu husika, ukifika unaambua hebu kaa pembeni bwana, wewe una faida yote. Kwa hiyo maana yake sisi hatuna faida. Kwa hiyo kama hatuna faida, bado tuendelee ili tuoneshe kama bado tunahitaji hiyo faida ionekane, kwa sababu wale wenye wao wamezidiwa na matawi yaliyoko juu, wala si akili zao, kwa sababu akili zao zachangiwa, lakini wakubali kuchangiwa, hawaongezi na zao. Ndio maana bado tunaendelea na mheshimiwa, tuendelee kuwemo katika GNU, lakini tunalalamika sisi hatuna haki yoyote kwenye serikali ya mapinduzi.
Asante.
Ni mjumbe wa tawi la Masota, jimbo la Pandani. Mimi maoni yangu nasema serikali ya umoja wa kitaifa tutoke.
Maoni yake tutulieni, tutulieni.
Kwa kuwa huyu kiongozi anayechaguliwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi alimdhalilisha marehemu Seif Sharif Hamad, yaani ile fomu yake ya urais alisema yeye jua kuijaza. Sasa leo yule yule twasema tupambane naye, sijui nasema serikali ya umoja wa kitaifa si ili tuwe chama tuendelee kupigania, tutoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tuhakikishe tumkuwa wapinzani maisha yetu, lakini tuwe wapinzani. Hivi sasa tumpewa Kinyonyo waziri wawili, kesho kutwa hata huyo mmoja hatupewi. Hapa mimi nataka nimuombe rais huyu aliyepo Hussein Mwinyi. Sote tunasema Hussein Mwinyi ndiye aliyekuwa hafai. Hapana. Watoto wadogo hapa Wete na huko Masota wa CCM, juzi tulipochagua jimbo la Pandani walimwambia tushakuachia mwakilishi wa jimbo la Pandani, jimbo la Konde wamwambia hatuwezi tukakupa majimbo mawili kwa wakati mmoja. Wakafanya waliofanya, ndio baadaye ikafanyika hicho. Sasa ukisema rais wa Zanzibar ndiye wawa wote CCM, hata kile hichi hataki maridhiano. Kwa hivyo tutoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tupambane nao waumia kama sie.
Asalamu alaikum. Jina langu naitwa Ali Hamad Hassan.
Utulivu jamani, utulivu. Naam.
Jina langu naitwa Ali Hamad Hassan, natoka jimbo la Kojani. Mheshimiwa Makamu, wote naona wazunguruka, lakini sisi tulipoteza mwelekeo, hatukutaka kumfuata kiongozi wetu. Almarhumu alisema kwamba ntupimae. Tulipowafanya kwamba sisi ni wapenzi wetu, ndipo tulipofeli. Turudini huko ili tufikie lengo. Mgomo ndio muhimu. Mimi namalizia hapo.
Jina langu naitwa Ali Shabani Zahor, mwenyekiti wa tawi la Shangafu kisiwani Mabiti ya Mbele. Waheshimiwa, kunatoka maoni mengi, lakini yangu mia itakuwa ni machache tu. Ningeomba uongozi wa juu mpaka kufika chini, hii kuchaguliwa kwa Hussein, kama hatujui tunaangaliwa sisi tutafanyaje na tutakuwa na mwelekeo gani. Lakini maoni yangu, ningekiomba chama tusiwe mpaka litakapotokea jambo kubwa ndio tunakutana. Tuanze sasa utaratibu wa kukutana kila baada ya kipindi, kubadilishana mawazo na wanachama kwamba sasa hivi uongozi wa juu mpaka chini tufanye kazi kwa pahali pamoja. Huu ni mtihani na ni majaribu ambayo kwamba tajaribiwa. Vile vile ningeomba uongozi wa juu usimwachie mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama ACT kwa sababu akiwa na kafia nyingine ambayo kwamba ni makamu wa kwanza wa rais kuweza kutekeleza yote. Sote kwa pamoja tupambane. Isitoshe, jambo la tatu, tuelewe kwamba yanayofanywa yatokana na Chama cha Mapinduzi, sio kwamba Hussein dharau Hussein Hussein anafuata mwongozo na anaoongozwa, wako wanaomuongoza. Kwa hiyo ningeomba hili tulielewe, tujue tunapambana sote kwa pamoja. Asante.
Suleiman Hamadi au wengine wananiita Shaibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, mimi nasema tusitoke ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu chaguzi zote zinazofanywa hupitishwa mauaji. Sasa na Bwana Hussein Mwinyi na yeye anataka kupitisha mauaji. Kwa hivyo sisi tusitoke, tusitoke, tusitoke katani, bado tubakie na tupambane kwa vyovyote viwavyo. Hilo moja. Lakini la pili, twende kwa rais wa muungano, kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka yote ya nchi nzima. Basi yeye ndiyo tumshtakie masuala yetu. Kama na yeye hakututaka, basi sisi njia zetu ni zile zile alizokizifanya marehemu, kwamba kwa kuingia mataifa ili kueleza yote yale ambayo alikuwa akieleza Maalim, kwa kuwaeleza mataifa hiyo suala dhaifu analofanya serikali ya Zanzibar pamoja na serikali ya muungano. Mimi hayo ndio yangu machache.
Jina langu Mariam Abdallah Saleh. Mimi hii fiber kiukweli nasema kwamba haitufai. Mengi wenzangu wameshazungumza. Yeye ndo alosababisha yote haya ya kutufika. Uchaguzi wa mapema, wafiwa, majeruhi, watu kuwekwa ndani. Lakini mimi nina swali tu nataka nimuulize huyu Hussein Mwinyi. Pale alipozungumza kwamba yaliyopita yashapita, tunapiga mstari mwekundu, tunaanza tena upya, tusifukue makaburi. Swala langu, je, yeye anafukua makaburi, siye tulioko hapa tunyamaze? Lakini namwambia hivi Hussein Mwinyi, chonde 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 chonde, Hussein Mwinyi, chonde chonde baba, hatukubali, hatukubali. Sisi wengine hatukupata kupiga kura tarehe 26 tuliwekwa ndani, hatumsamehe yeye na hiyo faiba yake, hatumsamehe. Tuko tayari kwa lolote, hatutoki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tutapambana kwa hali na mali, kwa vyovyote, lakini hatumsamehe, hatumsamehe, hatumsamehe. Na kama yeye yuko tayari kuyafukia makaburi, siye tutayafukua makaburi. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kupata nafasi hii chache. Kwanza, jina langu ni Asad Masudi, natoka jimbo la Padaka. Nianze nyuma kidogo, ile siku ambayo walisema wazee, mbaya halishi na wema hakosi. Ile siku ambayo Rais Magufuli marehemu katika mkutano wetu wa kampeni wa kumtambulisha Hussein, baada ya maneno yake mengi alisema ili ifuatavyo kwamba iwapo Hussein watu watakuchagua na kuomba na ufanye kwamba makamu wa pili wa rais atoke Pemba. Sasa targeti yake pale ilikuwa ni kitu gani? Ni kujenga umoja Pemba ambao wanazulumiwa kwa muda mrefu. Sasa hapa Mheshimiwa Makamu anatajwa Hussein tu. Hussein ana advisor wake ambaye ni mshauri mkuu. Laiti Hussein angekuwa mshauri wake mkuu yuko kama wewe makamu wa kwanza kwa maslahi ya Wazanzibari, naamini Hussein angeinamisha kichwa kidogo, lakini maneno ya Magufuli, target za Magufuli hazikufanikiwa, hazikufua dafu. Kwa hiyo Hussein tutamtaja, lakini kuna na Hassan anasababisha kwa 60% mazungumzo ambayo unafanya wewe na Rais Hussein utayapa kipaumbele. Laiti mwengekuwa watu hao wawili kumzungumza Hussein tungepata cha kutumia, lakini unazungumza wewe, watu wanakuja kufunza mazungumzo yako wewe na Rais Hussein. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Hussein huyu huyu juzi tulimsikia kwenye vyombo vya habari aliwazuia wakurugenzi wale waliowataja kwamba walipoteza fedha ya umma karibu milioni Sasa juzi moja alipokaulizwa na waandishi wa habari akaulizwa swala, je, limefika wapi? Rais Hussein anasema anaendelea kufanya uchunguzi. Sasa waandishi wakamuuliza, tayari ulishatoa data kwamba fulani na fulani na fulani wanahusika na kima cha pesa kikatajwa. Sasa leo mnaendelea kufanya uchunguzi wa nini? Sasa nalieleza hili wananchi mupate picha kwamba hawa wenzetu wanalolifanya sio wanalolitumia. Na Mohamed Shamte marehemu hakukosea, hakukosea. Tumeona sasa makubaliano yote yale toka Salmini, wakaja na wengine, tumemalizana na Huseni. Huseni akamzuia Maalim Nyongo, akamwambia usifufue makaburi. Sasa leo Huseni yeye anafanya nini? Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumepata mtihani kwamba wenzetu wana sifa ya ububu, wenzetu wana sifa ya upofu. Sasa tumefuatanishwa na hao, tuendelee safari ya mbali kwa mguu, kweli tukafika nao hao.
Asante, asante.
Sasa la mwisho, asante.
Mpe mwenye kofia nyuma kule kabisa.
Jina langu Salum Ali Ali kutoka tawi la ACT Mzambarauni. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi nina ushauri wa mambo matatu lakini madogo na nitajitahidi nisitumie hata hizo dakika tatu. Jambo la kwanza ni kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa iliridhiwa na Wazanzibari takriban majimbo 40. Ni majimbo 10 tu ndiyo yaliyokataa kuwepo kwa serikali ya Umoja wa Kitaifa, likiwemo jimbo la huyu Hussein Mwinyi kwa hali ndio moja lililokataa. Sasa nadhani yeye hakuwa mpiga kura kwa sababu nadhani alikuwa hayupo hapo Zanzibar katika kura ya maoni. Kwa hivyo si ajabu kuwa hii serikali ya Umoja wa Kitaifa inawezekana kuwa hata yeye hakubaliani nayo. Hilo la kwanza. Lakini na la pili, serikali ya Umoja wa Kitaifa siku aliyoapishwa almarhum Sheikh Seif Sharifu Hamadi, basi CCM haikukubali serikali ile, ndio ikawa, ijapokuwa niseme sijui nini kibonzo au nini, hakina ushahidi, lakini kinafanana. Ni mimi ninacho hichi hapa kibonzo kinaonesha katika kikao kile CCM ilikuwa haina mtu anayeiwakilisha. Hichi hapa kibonzo yuko Maalim Seif peke yake. Inaonesha wazi ya kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa CCM haikukubali, na ndio hakuna hata kikao kimoja cha CCM kilichoizungumzia serikali ya Umoja wa Kitaifa, hakuna. Kwa hivyo huyu Hussein afuata maagizo ya CCM, we hawa uwadanganye tu basi, lakini ni kwamba usikubali kwa kutekeleza vile mulivyokubaliana. Hili ndilo linaloendelea. Kwa hivyo si hapa kila mtu huenda akatoa ule uono wake ama ushauri wake, lakini kwa kiasi kikubwa, asilimia kubwa, asilimia 90, uamuzi unao viongozi wa chama, nini tufanye, au tuendelee nao au iwe ni mwisho hapa. Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Naitwa Ali Salim Ali au Baraka, pia ukitia Mangi ni vizuri zaidi kwa kunakotoka. Mheshimiwa, mimi nasema hivi kwamba tulikubali kuingia katika serikali ya kitaifa kwa roho safi, alhamdulillah tumefika tulipofika mpaka sasa hivi, lakini tunasikitika kwamba bado tunakutana na manyanyaso makubwa.
Tena mengi mno. Sijui ni hiyo kwamba hiyo hapo litokeza au vipi, sijui. Pengine inawezekana hapo litokeza. Lakini pia tulikubali kwamba tuliingia katika serikali ya kitaifa tukijua kwamba kutakuwa na mabadiliko mengi zaidi na sio moja. Lakini imekuwa ni moja tu, hilo hilo mpaka leo tunaendelea na hilo hilo. Tukaenda kwenye kwenda kutafuta vyeti vya watoto wetu tutapata shida. Tukaenda kwenye sehemu zozote za kutafuta vitambulisho watoto wetu tutapata shida. Ya mwisho hata hii ya kwenda JKU kwa ajili ya watoto wetu kwenda angalau kupumzika, wapunguze angalau wa uhuni, basi pia waambiwa hupewi mpaka uwe na kitambulisho maalum cha CCM. Sasa mheshimiwa, kweli kwa kusema kweli hatusemi kwamba tutoke. Lakini jambo la shirika, mwatumia shirika, hamtumii mtu mmoja pekee. Sasa ilikuwa hili jambo letu la shirika sote, lakini tunatumia wachache tu, tunaumia. Tunaumia sana katika maisha yetu na tunaumizwa vichwa sana katika maisha yetu. Tukiangalia sisi ndio wapiganaji wakubwa, sisi ndio wahusika wakubwa, sisi ndio tunaosimamia hayo yanayotokezea mitaani. Mwisho wake wa siku tunapata lawama kwamba sisi viongozi humu ndio wabaya tunaotushiriki kufanya jambo hili linalotendeka. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba kwamba kwa hisani kubwa, hatusemi mtoke. Kutoka itakuwa ni vibaya tena vikubwa sana. Lakini tunasema mtakapokuwemo kule mjue kwamba sisi huku tunadhalilika, dhaifu hali, tena tuumia sana, na hasusan ukija kwenye ndugu zetu hawa masheha wanazidi kutukwaza mpaka tu hatunywi maji, maana wao wasema hata tunataka tulipata. Na ukisema ni kweli kwamba ukija huku mitaani ni wao tu wenye maamuzi, ni wao tu wenye kutaka watu wao, ni wao tu. Sisi hatupati hata watu wetu. Inakuwa shirika yetu ni kwenda kuwafanya kwamba wao kuwachochelea kwamba wapate mambo yao na sio sisi. Asante mheshimiwa, hilo ndio lalamiko langu.
Jina langu naitwa Hamis Masud Juma, ni katibu wa wazee tawi la Pandani. Mimi maoni yangu ni matatu tu, lakini ni moja, lakini limezaa mambo matatu. Kwanza, mimi maoni yangu tubakieni kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu hiyo ya kwanza inakuja kwamba hata Nabii Musa alipopata madhila makubwa kwenye serikali ya umoja kwenye serikali ya Firauna au kwenye utawala wa Firauna, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alimpa njia akatoka. Na sisi haya madhila haya ni sawa sawa na madhila aliyoyapata Nabii Musa alayhi salam kwenye utawala wa Firauna, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alimvusha. Lakini suala la pili ambalo ni B, hawa CCM, kwa sababu tukisema Rais Mwinyi tu kwanza twenda kinyume nyume. Rais Mwinyi ana mkubwa wake, huyu mkubwa wake ndiye wa kufuatwa na viongozi wakaenda wakazungumza naye. Tusimla huyu tumlani, lakini kule juu kule ndio kuliko na nini? Ndio kuliko na serikali hii. Serikali ya Zanzibar ni sawa sana kusema ng'ombe na nkatanywa zanke nchinja hajachinjika bado, ng'ombe achinjwa rohoni. La tatu mwisho, naungana na wenzangu, nguruwe hasusiwi shamba, twaja kula hasara.
Asante.
Kwa majina naitwa Shafi Muhammad Shafi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi niungane na wenzangu wote waliopita nyuma, nguruwe haachiwi shamba. Tulimwachia mwaka mmoja tu, alichokifanya tuletea kura ya mapema. Kwa bahati mbaya, Wazanzibari sote tushakosa imani na Hussein Ali Mwinyi. Wazanzibari tumekosa na huyu Faima ndio huyo huyo Faima, tushakosa imani naye. Sasa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wewe ndiye tunayekutazama. Wazanzibari, wewe ndiye tunayekuangalia. Mheshimiwa, wewe ni sawa na kidole chetu. Hapo kidole kishapofika huku tayari wanaumana. Sasa tukikitoa kidole hichi, Wazidi kutuvuruga, wakokomeze. Nenda kakae na huyu Hussein Ali Mwinyi, mwambie Wazanzibari wamekosa imani na wewe. La pili, anapita misikitini anasema aombewe. Itafika wakati na sisi tutakimbia msikitini tumwachie pekee. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Zanzibar ni shwari, ila kwa mfumo huu Mwinyi anaotupeleka tutaanza kushikana wenyewe mashati kabla ya uchaguzi haujafika, ili huyu Mwinyi ajue kwamba sasa Wazanzibari wanarudi walikotoka, na yeye ndiye atakuwa sababu masuhul wa hili tuliloliamua kulifanya Wazanzibari. Tutakamatana wenyewe mashati.
Maliza dakika 3.
Mwisho, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti,
Umemaliza. Umemaliza.
Wazalendo, mimi jina langu Suleiman Omar Khatibu kutoka Bagamoyo, tawi la Mtambwe. Mheshimiwa, kwanza niwaulize wajumbe wenzangu, kila baada ya miaka 5 watu wanauliwa kwa kutafuta urais. Sasa hebu je, yule anayepata ule urais unatumainia nini kwa muuaji? Kwa muuaji unatumania nini? Kwa hiyo waheshimiwa, hapa hapana amani, hapana utulivu, ni kudanganyana. Na hao wenye vyama vingine huwa wanasifu sana amani anayoleta Mheshimiwa Rais. Hajaleta amani, wenye kuleta amani ni sisi wenyewe wananchi. Yeye anasubiri tu aamrishe jeshi lake, kaue, kapige mabomu kila pahala. Kituo kidogo tu kinapigwa mabomu 80. Ana nia njema huyo? Anayo? Kwa hivyo waheshimiwa, tunakuambia kwamba rais aliyepo na hao wanaoleta wote ni maadui wa Wazanzibari, na hatuna matumaini, lakini tusirudi nyuma. Halafu mheshimiwa, jengine, Mheshimiwa Rais miezi 3 tu alimaliza msikiti ya Unguja, anataka ombewe dua ili aongoze vizuri na nchi nje amani. Nchi leo imeingia na kama hivi. Kwa hivyo waambie mashehe wa Unguja, hizi dua zinainakamisha nchi. Huyu hawi kwa sababu yu ndani ya mikondo ya damu ya watu.
Dakika 3 umemaliza.
Unapokuwa muuaji na unapokuwa ndani ya mikondo ya damu, asante sana, huwezi kufanya la kheri.
Umemaliza dakika 3. Dakika 3 umemaliza.
Ushauri wangu kwanza, jina langu ni Ali Hassan Kanda, ni mwenyekiti wa jimbo la Kojani ACT.
Jina, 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 jina.
Ushauri wangu na kwa moja kwa moja, tubaki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Mwenzangu aliyetangulia akasema kwamba wewe ukiwa kama makamu wa kwanza na makamu mwenyekiti wa chama chetu, umbane rais kuhakikisha makubaliano ya maridhiano ameyatekeleza. Lakini mimi nasema na kuongezea, uongozi wote wa chama uhakikishe kwa kushirikiana na wewe makamu mwenyekiti kumbana rais kuhakikisha yale tuliyokubaliana ameyatekeleza kwa mujibu tulivyokubaliana. Hawa watu CCM si wa kweli, pamoja na kwamba tulikuja kutoa maoni yetu kama tuingie katika serikali ya umoja wa kitaifa, lakini tunawaelewa hawana nia njema. Tunaoitakia nia njema nchi hii au visiwa hivi ni sisi ACT Wazalendo, si CCM, na ndiyo maana hawataki kabisa kutekeleza, na wao washajipangia wakae milele kwenye madaraka kama ambao wana ahadi na Mwenyezi Mungu. Hii nchi yetu sote. Na rais arudi nyuma katika hotuba yake aliposema baada ya kuapishwa, nachukia, ni kitendo cha huzuni, kila baada ya miaka 5 ya uchaguzi Zanzibar kwatokea mauaji. Hili ni jambo la aibu duniani, ni kuonyesha na dhahiri kwamba hataki tone la mtu mmoja kupotea katika uhai wake. Halafu akarudi tena akarejea akasema, na nukuu, nchi yoyote yenye migogoro hapawezi kupigana hatua ya kimaendeleo.
Leo anachokifanya ni kipi? Leo tujiulizeni anachokifanya ni kipi? Wala sisi tushakosa imani naye. Na huyu hiki kisabiti hiki kibiharusi Faina, hatuna imani naye, atutekelezee.
Dakika 3 umemaliza.
Na mimi nishamaliza.
Salamu alaikum. Naitwa Mwinyi Jumani, ni mjumbe wa kamati ya uongozi jimbo la Ganda. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mie kidogo nitakukumbushia mwanafalsafa mmoja aliyokuwa akiitwa Shaban Robert. Alitoa katika methali zake katika vitabu akasema, baridi huleta mzizimo kwa kondoo mwenye uhaba wa manyoya. Yule kondoo mwenye minyoya mingi huwa baridi haimtafuni sana. Sasa mzizimo wa baridi na mzizimo wa maumivu siye huku watu wa chini ndio tunaouona. Mheshimiwa Makamo, vile vile nitarudi mwaka jana na mwaka juzi, Uhuru Kenyatta aliyokuwa rais wa Kenya na makamu wake Ruto walikaa katika nafasi za uongozi miaka 5, hawasemi kwa midomo, rais na makamu wa rais. Ikije ikiwa wewe kama waona labda itakuwa ni tabu, tunataka musiseme kwa midomo, lakini uwe muhumo humo. Sauti utakayoitoa wewe ukiwa kama makamu wa kwanza wa rais ni tofauti na sauti tutakazozitoa sie chini tukiwa nje kabisa. Sauti yako itakuwa ya muumiza zaidi yeye, ikiwa ni mja wa kujua kuumia ule Mwinyi. Wananchi wenzangu, mie nashawishika na kusema kwamba tusijitoe sie katika serikali hii, badala yake tupambaneni tukiwa ndani yake. Lakini huku twapambana kwa kuwa tushaijua Mwinyi na chama chake cha CCM hawana maridhiano, au maridhiano ni sie wenyewe ACT kwa ACT. Hata hivyo vyama vingine kafu na wenzao waomba Mungu sie tujitoe wenda marogi ati ili wapate wao hisani wapewe wao. Kwa hivyo jamaa, turidhiane sie, lakini tuanze kujijua kabisa kama CCM ni maadui zetu kuanzia hivi sasa. Tuwaonesheni kama sie hili tendo limetukera, damu zilizomwagwa zilizosababishwa ni yule Faina. Faina yule aliyesababisha kuwekea pingamizi wagombea wetu. Faina yule aliyesababisha wagombea kuweka ndani ati wasipate kugombea. Faina yule akachukua piga kura kwa makundi akaweka ndani. Faina yule akawatia watu wengine ulemavu. Faina yule akawatia watu wengine ulemavu. Halafu Mwinyi akatufanya sie ndondocha, akarudi akamrudisha tena ati atukomoa. Kwa hivyo niwaombe wananchi wenzangu, kwanza nashukuru kwamba tumeshakuwa na uelewa kama Mwinyi hatunaye tena. Mwinyi huyo sio Mwinyi mie. Pia tusiziache dua za kumshtakia Mwenyezi Mungu akamshughulikia kama alivyoshughulikia wanafiki waliopita. Mwenyezi Mungu aliwarudi kina Firauni na makafiri wengine enzi hizo zilizopita, waliokuwa na kiburi kikubwa, ambao walikuwa wakifanya mabaya kwa wananchi, kisha wakawajipeleka kwenye utukufu kwenda kumwomba Mungu tusamehe, kama alivyokwenda Mwinyi hivi sasa kana kwenda umra. Si atudhalilisha kisha yeye enda kwenye umra, maana enda mkejeli yule Mungu amkejeli. Sasa hiyo ni kiburi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Dakika 3 zimekwisha.
Kwa asanteni sana.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu ni Fatma Salim Makame, ni mshika fedha wa jimbo la Mtambwe. Nina haya kumweleza makamu wa kwanza tubakie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini awabane, ambane rais na ahakikishe kanatekeleza yote aliyokubaliana, ikiwemo kumuondosha mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Faina. Hatumtaki hata kumuona.
Kwa jina naitwa Yusuf Amaliali kutoka jimbo la Mtambwe. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Kitu kimoja, tusijitoe katika serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu tutakapojitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa hii hali itakuwa ngumu zaidi. Ingawa hivi sasa kuna rabsha rabsha tayari zimeshaanza, kama hamna habari, kuna skendo iliyotokezea Chukwani, ndugu yangu mimi binafsi, walikwenda wakavamiwa na kikosi cha JKU. Mtoto wa miaka 15 walikuwa ndani wanasoma usiku saa 4, zikachukuliwa kompyuta, akachukuliwa usafiri wake, zile tunazoita pasola, halafu na wao wakachukuliwa, hawajulikani mpaka leo hii walipo. Kama huna habari mheshimiwa, hilo uwe nalo. Utakaporudi Unguja utaliulizia zaidi. Lakini jengine pia tumekosa imani na huyu rais aliyeko madarakani, kwa sababu amekuwa kama wale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Anayazungumza yale asiyoyatekeleza. Kwa maana hiyo, huyu tutamweka katika kundi gani? Tutamweka katika kundi gani? Halafu tuendelee tu kuwa na imani naye, ni jambo ambalo kuwa haliwezekani. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Jamaa tusikilizaneni, tutulie kidogo.
Kwa jina langu almaarufu naitwa Ahmad Aku na mimi ni mzaliwa hapa hapa Wete. Sasa mimi nina swali na maelezo kidogo.
Samahani sana, nimo katika kikao
Kwanza
Ndio nakwambia unipigie baadaye, niko katika kikao, nipigie baadaye.
natoa wito kwa wana ACT wote tushiriki kikamilifu katika uchaguzi ujao. Na la pili, naishauri chama tusisuse jambo lolote. Lakini sasa Mheshimiwa Makamu na viongozi wenzako wote, nataka niulize swala. Je, tumejipanga vipi kuingia katika uchaguzi huo unaokuja? Kwa sababu CCM hata akaletwa nani, mambo ni yale yale. Hakuna fainali wala mlipuko wala ni yale yale, kwa sababu wao wanawezeshwa na serikali. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuombeni mujipange ili ukija uchaguzi unaofuata yasitokee yale yaliyotokea, na tutakapopiga kura tukashinda kihalali, tuhakikishe ushindi wetu tumeupewa sisi wenyewe tuliopiga kura. Si kusema faina sijui faina ya husu nani. Tatizo ni tume, na nyinyi nyote viongozi munalijua. Kwa hiyo hatuko tena tayari kupokea mayatima, kupokea wajane, kupokea vizuka, kupokea na walemavu. Tunawaeleza wazi kwamba mulishughulikie suala hili nyinyi viongozi. Ikiwa uwezo munao, ikiwa uwezo hamuna, tunataka uchaguzi uwe uhuru na haki. Tumeelewana hapo? Mie sina zaidi, sipoka yenu hii hapo.
Wabarakatuh. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa maoni ya dakika 3 hizi hatuwezi kumaliza maoni yetu, lakini tunakwambia hivi na ujumbe tupelekee. Kwa jina Sheikh Kasim Hamadi, mwenyekiti wa tawi la Mianzini Gando. Maoni yetu makubwa, mwambie Mheshimiwa Rais serikali yake anaitumia ya masheha kubwa ni kuwadhalilisha viongozi wa vyama vya upinzani kwa maslahi ya chama chake. La pili, Mheshimiwa, kama ni makamu mwenyekiti wa chama chetu, tuna makubwa, twaonewa, twalizwa juu ya masheha. Hata sheria mtu serikali inapitisha, sheha akija asema haitambui, na kama haitambui anafuata wafuasi wake kutudhalilisha kama viongozi. Hususan mimi nimekithiri kudhalilishwa, nasema sheha wangu ananidhalilisha kupita kiasi. Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa, ututumie maendeleo kuhusu chama, serikali ya pamoja iwepo, isiwe serikali ya pamoja. Serikali iliyopo ni ya pamoja. Mwambie mheshimiwa, tume ya uchaguzi aliyoiweka Huyo bosi aliyetuua akatuwekea vilema na mayatima, hatuna imani naye wala hatumtaki. Umwambie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan atuonelee Wazanzibari vizazi vinavyopotea na kuuliwa kupitia tume ya uchaguzi. Hii tume ambayo kwa watu waadilifu, kwa nini tuwekee? Kama Wazanzibari hatuhitaji tume ambayo kwa haiko huru wala haiko maridhiano ndani ya vyama vya upinzani. Sina zaidi baada ya hayo.
Jina langu ni Abubakari Omar Hamadi. Wazee wangu Wawete na vijana wenzangu, hebu tujiulize kwamba pale tulipounda serikali hii ya kitaifa, kwa nani ndio maana tukaunda serikali ya kitaifa? Mauaji haikuja tu serikali ya kitaifa, na wasingetaka serikali ya kitaifa, lakini mauaji ya wananchi, mauaji ya viongozi, na wengine ni walemavu, wengine wanakufa tupo tunaona. Kwa hiyo walitusegasega tu kidogo, wakaona kwamba mtoto lalalala kipanga iwaja, ili wafanye mambo yao, na ndio haya. Lakini kimtazamo wa Mwinyi hana nia njema na Zanzibar. Mtazamo wa Mwinyi na wafuasi wake hana nia njema na Zanzibar. Usidanganye kabisa, lijulikane hilo twendako. Sasa Mheshimiwa Othman, tunacho kida na viongozi wake. Wewe unakwenda mahali mwingi sana, tena uko mbali, sio hapa tu. Wa kumsega ni Mama Samia, si Mwinyi. Mwinyi damu tayari kiganjani, Mwinyi damu kiganjani kwetu siku tu wasie. Kwa hiyo kumsega ni Mwinyi, ni nani? Samia. Halafu ukitoka kwa Samia, nadhani kuna watu huku wafadhili uliowataja, waambie kwamba hawataki hata moja Zanzibar. Tuzuiliwe misaada, twende hivi hivi, chama chetu kibakie hivi hivi tunavyosegana tangu huko nyuma. Lakini hawataki kitu hata kimoja, hawasikii lolote. Hata mkabana vipi, katiba kama alivyosema mama ndiyo msingi, na hawalitaki hilo. Kwa hiyo wasegeni, ubakie kama ulivyo hapo hapo nafasi ulio, lakini usege kwenye nafasi hizo mbili. Tunashukuru kwamba moja umeshatuletea hapa, tumepokea maoni na tushakuletea maoni kwetu, tunashukuru. Lakini bado ngazi mbili hujazifikia. Zifikie ngazi mbili, halafu ukae waangalie na viongozi wenzako. Salamu alaykum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rashid Yusuf Rashid, ACT mkoa wa Wete. Mimi maoni yangu makamu mwenyekiti kwamba tusitoke katika serikali, tubaki katika serikali, kwa sababu leo tuko katika serikali, mambo yanafanyika tunayaona mabaya, jana kuja kwa hatumo, inakuwaje zaidi? Sawa, kwa sababu sasa hivi tumo ushauri unaotoa au mawazo unayotoa pia yanakuwa mgongo, kwa sababu unapotoa mashauri kama makamu mshauri unatakiwa usikilizwe. Leo hii umo anatoa ushauri anaweka pembeni, inakuwa hata humo katika serikali nakuwaje? Leo hii kuanzia leo, mheshimiwa, sisi wananchi au watu wa ACT hatuna imani na tume ya uchaguzi kuanzia leo hii. Imani na tume ya uchaguzi hatuna, kwa sababu yule yule ambaye kuwa alitutenda kipindi cha nyuma ndio yule yule sasa hivi ambaye kwa yupo. Kwa hiyo tulikuwa tuna imani, lakini kuanzia leo imani hiyo haipo tena na tume ya uchaguzi. Mheshimiwa, tunapokuwa tupo nje ya chama au nje ya serikali, yaliyomo ndani ya serikali kwa tuko nje hatuyajui wala hatuyaoni, lakini tunapokuwa tumo ndani ya serikali, chochote kinachofanyika hata kama ni kidogo, lazima tutakiona na tutakijua. Kuna kasoro gani? Tunajua kuna kasoro hii, ndio kama leo hivi tunatuambia kuna hili na hili na hili na hili, tunalifahamu wanachama. Je, kama humo tunajua si hayo? Watafanya wenyewe wanapotaka wenyewe kwa mambo ya mipango yao, ilikuwa ni ya mauaji na kitu gani watakifanya, lakini tunapokuwepo basi japo kidogo watakuwa na haya na uzito wa kufanya kama haya aliyofanya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza
Jina langu ni Musa Abdalla Musa. Musa Abdalla Musa kutoka jimbo la Pandani. Na ninalozungumza kwanza ni kuwa jamani, mtu katika vita harushiwi mate akahamaki mpaka ikawa yeye akapanda pumzi akatoka kwenye vita. Na sisi hapa tuko kwenye vita vikubwa sana. Hawa Mwinyi kweli ni kafanya vibaya, lakini kuna watu ambao pengine ni katika ndugu zetu kabisa wananchechea, fanya hivi, hawa watatoka. Huyu kashaua watu muda mrefu, lakini ukimpeleka huyu, hawa watafanya hamaki watoke katika serikali ya kitaifa, tupate tulifanya itakayo. Lakini tu sasa hivi tubakie tujue lengo la hawa ni nini na lengo letu sisi ni nini. Lengo letu sisi ni kujikomboa, na mkombozi yoyote hahamaki, atukanwe, ashonwe, asuguliwe, au sio? Lakini bado awemo kwenye vita ile. Alamtara Mwenyezi Mungu kajalia jafa imefudhu. Angalia tulipokuwa, mambo yaliyotokea, na Mwenyezi Mungu kafanya mambo yake yote, au sio? Moja baada ya moja, hili na hili, hili na hili, mpaka tulipo leo. Na hizi alamtara inshallah kwa rehema yake Mungu bado itaendelea kubakia, itaendelea sisi kufudhu. Lakini tusitoke, lakini tutambue, je, tukae nao vipi hawa? Au sio? Tuwatizame kwa jicho la, au sio? Jicho ambalo na sisi hawa ni maadui. CCM hachuki hata watakapomfanya, au sivyo? CCM hachuki. Kwa hivyo naloomba tusitemewe mate tukaja hamaki mpaka ikawa nini. Na mwenyekiti, twajua kama ulituambia kama wewe na sakura, lakini kula tonic kidogo. Wewe na subira, kula tonic kidogo na subira, inshallah Mungu ataleta ukombozi.
Jina langu naitwa Ali Abul Mohamed, natoka tawi la Bopwe B. Mimi swala langu ni hivi, kwanza tusijitoe kwenye serikali ya kitaifa, lakini tusilaumu serikali ya Zanzibar inayotufanyia uchaguzi ikatuharibia uchaguzi na ikatupiga na ikatuua. Ni jeshi la polisi pamoja na vikosi. Amiri jeshi mkuu wa vikosi hivyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa tatizo lote hili linasababishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Huyu Hussein yeye kumchagua Faina ni kuwa alipa fadhila tu. Uchaguzi uliopita Faina ndio aliokuwa alosababisha mauaji haya yote yaliyofanyika hapa kwa Unguja na Pemba. Sasa hivi yeye alipa fadhila tu, lakini uchaguzi hasa unaharibiwa na Jamhuri ya Muungano, ndio wanaoleta vikosi kutoka Tanganyika bara, Tanganyika huko mpaka kutoka Bukoba. Magari yaliyopita mwaka juzi yalitoka Bukoba. Kisiwa kama hichi yalitoka gari kutoka Bukoba, Iringa, Tabora. Jamani, muone wanaotupiga sisi ni Tanganyika. Huu muungano gani wanaotoka kuja kutupiga kila siku sisi huku? Mimi nasema tuilaumu Zanzibar, lakini hasa ni Tanganyika ya kuilaumu. Asante.
Ali Yusuf, natoka Wete. Mimi naloomba ni kuwa tusijitoe katika serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu kipindi cha nyuma tulipokuwepo katika serikali ya umoja wa kitaifa uchaguzi ulikwenda kidogo, ulikuwa vizuri tu, kwa sababu hata wao CCM walikuwa tafuta mbinu za kuiba, na ndio maana mpaka wakafikia kufelisha uchaguzi, ikabidi uchaguzi urudiwe. Kipindi hichi cha nyuma kidogo ambacho sisi tulikuwa hatumo, tulisusia uchaguzi wa marudio, wao walikuwa wanajua mbinu tele tu za kutuibia, na ndipo walipoanza kuengua watu bila sababu. Ni kwa sababu tayari wao wapo peke yao kwenye serikali, wanapika kila kitu peke yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama tutasema kweli tunasusa tena, kwa hiyo mimi nina hakika bila shaka hata wabunge wawakilishi wanne ambao tulipewa hatutopewa tena. Kwa hiyo mimi ninaloomba mie tuendelee katika serikali hivyo hivyo wanavyotaka. Kiufupi tujue tu kula nao, kama wao wapo kwa akili, yani wapo hawapo, yani wamo kwenye serikali, lakini sio tufanye kama machizi. Ni kuwa na sie sasa tukae kwenye serikali, lakini kwa kufanya wao kama ni machizi wanapokwenda, na sisi tuende nao hivyo hivyo. Sasa lakini tukisema tutajitoa, hiyo haitakuwa haiwezekani, maana ukiwemo ndani unajua mengi kuliko kuweko nje. Asante.
Ndugu mwenyekiti, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumtakie rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, ndugu wajumbe, Jina langu ni Mohamed Ali Hamadi kutoka jimbo la Kojani. Ndugu wajumbe, ni kwamba idadi kubwa ya Wazanzibari ni Waislamu, na sisi Waislamu tunakuwa na njia zetu mbili ambazo tunazitumia katika maisha yetu tulizotakiwa tuzitumie. Ya kwanza ni Qurani na ya pili ni hadithi. Samahani ndugu mwenyekiti, kidogo nikija kwenye hadithi
Una dakika 3 eh?
haya nikifupisha kidogo. Kwa hivyo tukija kwenye hadithi nafupisha tu kwamba siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika kueneza dini ya Kiislamu alifuatana na sahaba wake Abu Bakar radhiyallahu anhu. Walipofika pahala akamuona Umm Jamil mke wa Abi Lahab, akawa anakuja, akamwambia Rasulullah, tuondoke, akija yule atakukera, atakutukana. Mtume akamwambia tusiondoke. Lakini walipofika tu pale, ikawa anakuja Abubakar akawa anatetemeka, anajua tu kwamba akifika atamtukana tu Mtume. Lakini alipokaribia pale, ikawa anapita, akawa anapita tu moja kwa moja, na Mtume amesimama pale, hakuondoka. Lakini Abubakar alikuwa anatetemeka mpaka alipopita akamwambia, ya Rasulullah, ilikuwaje mpaka wewe ukapita tunakuambia lolote? Akamwambia, pale nimesoma Qur'an, nimesema pale wa idha qara'ta al-Qur'ani ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, kwamba mtakaposoma hii Qur'ani jana Mwenyezi Mungu anakujalieni ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati, kwamba baina yenu nyinyi na wale ambao kwa hawaamini siku ya mwisho, anaambia anakuwekeni kizuizi hijaban mastura, anakuwekeni kizuizi chenye kuwastiri. Kwa hivyo mimi niliposoma hakuniona, ndio akapita tu, akasema alhamdulillah. Kwa maana hii ni hadithi, lakini kwa Qur'ani pia kwamba tukisoma hii Qur'ani ina maana ni kizuizi kikubwa sana kabisa, na Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitakupeni, anasema duni astajib lakum. Kwa hivyo sisi na dua ya mwenye kudhulumiwa hairudi. Kwa hivyo ninaomba kwamba kwa sababu katiba inaruhusu, lakini serikali hairuhusu kufanya maandamano. Sasa hizi njia mbili tuzitumie. Tunaomba kwamba wahamasishwe watu, mashehe, tuwe kama huyu mtu yeye hakuogopi, haogopi nini wananchi wenzake, basi atamshtakie Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba watu wahamasishwe, na ikifika siku tusome dua ya kumshtakia Mwenyezi Mungu.
Asante Sheikh Mohamed.
Kwa majina naitwa Juma Ali Hamadi kutoka jimbo la Pandani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na mimi kupata fursa hii ya kuweza kutoa maoni yangu katika kikao hichi. Mimi nianze kwa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha hadi hii leo kufika hapa. Hii haikuwa bahati mbaya, ila ni ujasiri mkubwa tulionao sisi. Tujieleweni, tutokako sisi ni mbali. Lengo na madhumuni ni kukitafuta Zanzibar. Hii ndio haja yetu haswa. Tulifika mahali katika uchaguzi uliopita, baada ya kudhulumiwa sana, tukaona kwamba hatuna haja, baadhi ya watu tukaona kwamba hatuna haja kuendelea, kama alivyokuja azungumza Mwalimu Seif kwenye kikao hichi, marehemu, Mungu amrehemu. Kauli hii aliyozungumza kwamba akile kutaka kujua kwamba tuendelee au tusiendelee, ni ukumbi huu huu tuliompa fursa kwamba Mwalimu tuendelee na serikali ya umoja wa kitaifa, tukiamini kwamba tunaloelekea twalijua kwamba sisi hatujafika tulipokusudia. Tunapokusudia ni kuitafuta nchi. Sasa CCM hawako tayari kubadilika au mabadiliko ndani ya nchi hii. Kwa maana hiyo, Nasema bado tuwe na msimamo ule ule kwamba tupambane nao kwa njia moja ama nyingine ili tufikie lengo. Dhuluma inakuwa kubwa ndani ya nchi hii. Tumo ndani ya serikali, ni balaa kama hii tunaoiona. Hatuna haki, hatuna maamuzi, hatuna chochote tunachokipata zaidi ya dhuluma. Hasa tukiangalia huu muungano, ingawaje sasa hivi twaona kwamba mwelekeo, kwa kuwa kule juu kuna imani kidogo, alhamdulillah. Ninachokuomba Mheshimiwa Makamo, na kuomba uambatane au ushikamane na Mheshimiwa Samia ili kusudi tufike mahali tunapokusudia. Hussein Mwinyi hana nia njema na nchi hii. Wabillahi tawfiki.
Haya. Muda, muda, muda.
Asalamu alaikum. ACT Pandisha Tanga. Mheshimiwa, maoni yangu mimi, jina langu Abdalla Saleh Burhani, katibu wa tawi la Kilindi katika jimbo la Bandari Kilindi.
Jina lako wapi?
Maoni yangu mimi mheshimiwa, kwa Mheshimiwa Makamu kwanza, hapa tuko viongozi tu wa chama, lakini ningemuomba kiongozi atuandalie mkutano wa hadhara na ayazungumze haya aliyozungumza hapa, kwa sababu wananchi wa chini huko hawajui jitihada gani kiongozi anayoifanya, lakini akiwepo pale akiyazungumza na wale wananchi wa chini watapata kuyajua. Asante mheshimiwa.
Okay, tuendelee na serikali yetu moja ya kitaifa, isipokuwa yale ambayo tuliazimia ama Maalim Seif alipeleka maombi au alipeleka waraka ule yasimamiwe afanywe kazi. Lakini chengine katika suala langu ambalo naloliona katika chama chetu, baada ya kuingia katika serikali ya umoja ya kitaifa tumeridhika au tulikuwa tumenyamazishwa na serikali ya umoja ya kitaifa, hatusemi, hatuzungumzi. Naomba sasa makamo tuitumie fursa hii, tuyatumie majukwaa. Kama tutakwenda kufungua barza, tutakwenda kufungua tawi, lakini sasa tuyatumie majukwaa kudhihirisha ulimwengu na wananchi kwa ujumla kinachoendelea katika nchi yetu na katika siasa hizi za Zanzibar. Naunga mkono yale yote ambayo mnayapambania, lakini moja tu makamu ambalo sikulisikia kama umelipa kipaumbele, lakini na mimi naomba iwe moja katika mambo ambayo yatakuwa kipaumbele, suala la uwazi wa ajira. Ajira hizi hapa kwetu hazina uwazi, lakini chenginecho tangia mwaka zilipotoka katika wizara zikaingia nani utumishi, ile siku ya mwanzo tu utumishi waliharibu, na mimi nilikuwa nafuatilia ile kidogo. Waliharibu, walitangaza matangazo yao ya ajira kama walivyotangaza kwa umma, lakini waliharibu katika kutangaza ajira baada ya waliofanikiwa. Na nakumbuka mwaka ule mwaka wa mwanzo na awamu ya mwanzo walitolewa watu, kulikuwa kuna watu waliomba watu wa procurement, walitangaza sifa, zikatangazwa sifa, zikajazwa. Baadaye watu wale walipotangaza majibu sasa kwamba fulani na fulani alifanikiwa, tukaja kwenye orodha, wale watu hata kwenye orodha ya kuomba hawakuwemo. Manake tusikwamba kwa interview, kwenye orodha ya kuomba hawakuwemo. Tukalilalamikia lile, tulipolilalamikia zikafutwa zile ajira, zilipofutwa zikatangazwa tena. Kuanzia hapo sasa zile ajira matangazo yake na majibu yake yalikuwa yanatolewa kama bangi mpaka leo hii. Kwa hiyo naomba makamo, suala la uwazi wa ajira na haki ya ajira ulipambanie sana, kwa sababu vijana wetu wengi hawako na ajira katika hasa Pemba hii. Asante sana.
Asante.
Rusha Tanga, safari safari. Hii ndio Wete, hii ndio naam. Mimi nashukuru kwamba imeitika jina kwa dhati kabisa. Kwanza niitangulie kuwashukuru, tumeitana, tumefahamishana madhumuni ya kuitana, na alhamdulillah tulioitana yamefana. Kwa hivyo kwa hilo niwashukuru sana kabisa, na nashukuru kwamba kwa maoni yote ambayo Tumeyapata. Kuna maoni ya tuliyokujia, lakini kuna maoni ya hekima kabisa ambayo yatatusaidia na sisi kujipanga katika hii safari yetu. Yametoka mawazo mbalimbali na mengi ni ya kweli, ni hakika kabisa kwamba pamoja na yote haya, lakini yapo mambo lazima na sisi kama chama, kama nilivyotangulia kusema kwamba tumo tunaendeshwa na gari, tumeshaona matatizo yake. Kwa hivyo sisi tunahitaji tujipange vizuri zaidi, na huu ni wajibu wa kila mtu. Tumeitana viongozi, na wajibu wa kwanza wa kiongozi ni kwamba lile analolipata katika vikao kama hivi lazima alirudishe kwa watu ambao anawakilisha. Kwa hivyo nadhani huo ndio wajibu wetu wa kwanza, kwamba tunayoyapata kwenye vikao kama hivi tuyarudishe kwa watu. Ndio wajibu wetu na ndio maana ya uongozi. Lakini baada ya kuwashukuru, naomba niwakumbushe tu kidogo. La kwanza ni kwamba kama tulivyoelezwa hapo mwanzo kwamba utaratibu huu, vikao hivi vimekuja kwa kufuata maamuzi ya kamati maalum, kwamba tukiwa kama viongozi basi tunapaswa turudi kwa viongozi wenzetu, kwa wanachama wetu kuwasikiliza. Nashukuru alhamdulillah, Wete kama kawaida yenu, maana tulianza Kaskazini A tukapata wachangiaji 26, mjini pale tukapata 18, nadhani magharibi B tukapata labda 27. Leo Wete mmevunja rekodi, tumepata watu 36. Lakini kama tulivyotangulia kusema kwamba tuliyoyasema yote ni maoni. Huu ni utaratibu wa kukusanya maoni. Hichi hakikuwa kikao cha uamuzi. Tumefahamiana. Kwa hivyo la kwanza niseme kwamba hapa inawezekana tumekuwa na mawazo, ingawa mengine yamefanana, lakini kila mtu kaeleza kwa utaratibu wake. Nawashukuru kwamba wanafalsafa wanasema unahitaji ushujaa kusimama ukazungumza, lakini kunahitaji ushujaa mkubwa zaidi kukaa kitako ukasikiliza. Sasa sisi alhamdulillah hapa leo tumefanya ushujaa wa namna zote mbili, wa kusimama tukazungumza, lakini ushujaa mkubwa zaidi wengi tumekaa kitako tukasikiliza. Mawazo yaliyotoka ni mawazo ya kila mtu, lakini si maamuzi ya kikao hichi. Kwa mujibu wa maamuzi ya kamati maalum ni kwamba yatakayokusanywa yote haya na sisi tuyapeleke kwenye kikao cha kamati kuu ya chama, na kamati kuu ndio itafanya maamuzi kwa niaba yetu sote wanachama, kwa sababu itakuwa na fursa ya kusikiliza maoni ya wananchi wote wa kila mkoa. Kwa hivyo kwa ujumla wake ndio itawasaidia viongozi wa kamati kuu kufanya maamuzi. Lakini tujue kwamba hawa ni watu ambao wanatuwakilisha sisi, hatukuletewa kutoka nje wala hawasimami peke yao kama watu binafsi. Hawa wanatazama mwelekeo wa wanachama, wananchi, na nyinyi viongozi mna tuelekeza vipi. Tumefahamiana? Kwa hivyo tusitoke hapa tukasema huko kwenye kikao leo imeamuliwa kuanzia leo mzungu wanne. Bado hatujafika huko.
Tumefahamiana ili nimalize kwamba yapo mambo tunaendelea na kuzungumza kama hili, kwa mfano la uteuzi wa mkurugenzi. Mimi kama mtu ambaye mmenipa dhamana ya kusimamia haya ambayo tunaona ni ya maslahi kwa nchi yetu, baada ya kutoka uteuzi huu nilimwandikia Mheshimiwa Rais kumwambia kwamba hili litatuletea matatizo kwa sababu halikubaliki, halifanani. Na bado ni msimamo wa viongozi wetu, ni msimamo wa viongozi wenu kwamba yapo tunayoweza tukazungumza, lakini si hili. Tumefahamiana? Hili ni katika mambo ambayo hayawezi tukakaa kikao tukayazungumza kwa sababu inajulikana. Kuna watu maskini za Mungu leo wako nje ya kazi zao kwa sababu ya tuhuma tu, kwa sababu walionekana labda taasisi zao zilikuwa na matatizo. Anakuwaje mtu ambaye taasisi yake ilikuwa kwenye jambo kubwa kuliko yote la watu kufika kuuliwa watu mpaka leo wakati mwingine mtu anaona haya yeye mwenyewe, unamuita mheshimiwa mwakilishi wa jimbo fulani, anaona unamjejea kwa sababu anajua hakulipata, kapewa. Kwa hivyo tunasema yapo mambo yanaweza akazungumzwa, lakini sio hili. Jambo jingine ambalo iwe iwavyo hatuwezi tukakaa tukalizungumza ni uchaguzi wa siku mbili. Ni ajabu, na ndio tulivyoona kwamba wenzetu hawajapoa. Haya mliowasema yote yana ukweli 110, 110%, kwa sababu mtu hawezi akaja kwenye pahala ambapo mnataka kutengeneza kama kwenye kikosi kazi akatetea kwa nguvu zake zote uchaguzi wa siku mbili kwamba ubaki. Ni kuonesha kwamba wenzetu hawana dalili ya kwamba wanataka tuende mbele. Wao na wawakilishi wao. Unamchagua mtu, unamteua mtu aje akae kwenye kamati ya kutengeneza, anakuja la kutetea na uchaguzi wa siku mbili. Ina maana kuna tatizo la aliyeteuliwa na aliyeteua. Lakini sisi msimamo wetu ni kwamba hatuwezi kukaa kitako cha kuzungumza uchaguzi wa siku mbili. Hili halina mjadala. Tunaomba hili tuwahakikishie. Sasa akili kichwani mwetu itakuwaje? Mimi niwahakikishie tu sahibi yangu kwamba mimi nilibakiwa na lile chomwe la pale ng'ambo. Kwa hivyo ile safura la Wasale bin Nasoro. Kwa hivyo lile chomwe nilibakisha kidogo, huwa nalitumia tumia, najua wapi pa kufanya safura na wapi si pa safura. Kwa hivyo hili si la safura, hili ni jambo tu la uhakika kwamba kuna mambo hamwezi mkakaa mkazungumza, kwa sababu mnajua ndio kiini cha fitna. Kwa hivyo haya tuwahakikishie, na haya mengi ambayo wengi mmesema kwamba tufanye mazungumzo, tuwafate. Hayo tumeshatangulia kuyafanya, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, lakini tutaendelea nayo. Mbaki na amani katika hilo kwamba tutaendelea lakini na kubwa ni kwamba tutaendelea na juhudi za kuimarisha chama chetu ili tupate kujipanga. Baada ya kusema hayo, jamani, mimi naomba niwashukuru tena sana kwa yote, kwa maandalizi, kwa mahudhurio, lakini na kwa maoni ambayo tumeyapata. Nawashukuru sana, asanteni sana. ACT Wazalendo, asanteni.